Niko naye Guardian Angel. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Mara mwisho nilikuona ni kitambo eh?
Yeah, few years, eh?
Haupungui, hauongezeki.
Pale pale. Neema, neema inatosha, neema.
Unatumia nini? Please, hao watu wanasemanga, unamuuliza sasa, how did you lose weight? Jesus.
Eh, neema inatosha, neema inatosha.
Aki seriously. Wacheni kutuchocha by the way. Mtu anasema tu kwamba ninatumia kitu fulani, nilipunguza mandazi.
Neema, neema, neema inatosha kabisa.
Guardian Angel, karibu sana kwenye show.
Yeah, asante, nashukuru.
Karibu katika kitengo cha ilikuwaje.
Asante, asante.
Ehe. Sijui tuanze, watu unajua nilikuwa nasoma katika mitandao leo, inasemekana kwamba baadhi ya asilimia kubwa ya wasanii ambao wanaimba nyimbo za Injili kwamba wengi wao ni washerati. Na nikaona comments nyingi tu inasemekana kwamba kidogo wamebaki baadhi ya wanaume na ukatajwa hapo, ukasema tu nitakuleta nikuulize ilikuwaje. Na imekuwaje jamani kwamba umeweza kusimama
Oh,
bila kuingia katika mitandao kwa jina mbaya na kuharibu jina la Yesu?
tunasema Mungu tu anasaidia.
Mm-hmm.
Mungu anasaidia, saa zingine anatusaidia kutuepusha na aibu.
Sio kwamba upati temptations, majaribu ya hapa na pale.
Ai, sasa mimi ni binadamu tu kama kila mtu kabisa, ni vile tu sasa wakati mwingine when you think about things unakumbuka kwamba you don't belong to yourself, unajua, so haukui selfish, haukui selfish ati kiwango kwamba temptations na kila hisia na kila kitu inatokea ambayo unatamani unafuata tu, because the moment tunakubali kwamba sasa tunataka kutumikia Mungu, kuna wakati utatamani kufanya vitu fulani, but for the sake of the body of Christ inabidi tu unavumilia na Mungu anasaidia.
Kweli kweli. Okay. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Mm. Mm. Okay. Okay.
Yeah, Mungu anasaidia.
Umejaribu kufikia wenzako DK kwenye beat na Hope Kid?
DK tuko church moja.
Okay.
Si uenda church moja.
Mmezungumza? Mmezungumza baada ya Okay.
We met yesterday actually in church, lakini sasa hatuwezi anza kuongelelea vitu kama hivyo, especially time kama hii, kwa sababu saizi kuna sauti mob.
Mm. Kwa nini huwezi kuongea na yeye? Okay.
Yeah, kuna sauti mob, kuna sauti za kuencourage, kuna sauti za matusi, kuna sauti za yani vitu mingi.
Mhm. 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 Mhm.
So hata sahii ku try kumuongelesha, unataka tu kumsikizisha kitu yenye already maybe amesikia ama amesikia zingine zile zimemkwaza tayari.
Mhm. Mhm.
So I think the best thing to do ni kusimama tu na yeye kimaombi, but I believe ako strong.
Okay. Mhm. Mhm.
Ni kumwombea tu kwamba Mungu awapatie nguvu.
Wabadilishe kabisa. Isikuwe tu ni kwa industry kutafuta likes. Maanake wajua tumeweza kusikia audios na ni wazi kwamba wengi wao wanasema kwamba inaweza ku, you know, really I don't get it. Jinsi ambavyo mtu anatafuta umaarufu kupitia njia chafu.
Unajua sisi ni wa young pia.
Mhm.
Young people sometimes priorities zetu ni tofauti.
Okay.
Na nimegundua kitu moja about artists or about creatives ni kwamba tunatamani sana kuonekana ama tunatamani kuwa kwamba hizo likes hizo, una understand, ka publicity, ka followers, nini nini.
Okay. Okay. Followers. Yes. Mhm. Mhm.
That is why hata ukisikiza sana message nyingi za songs zetu ikakuwa diluted kidogo to fit into the society, so that yani uget wase wengi wana, unajua tunataka numbers, tunataka numbers.
Ndio. Mhm. Mm. Yeah.
But sasa yani kila kitu itafanyika bana uget hizo numbers.
Kwa udi na uvumba, yani kwa njia yoyote ile. Okay. How are you getting your numbers, Guardian?
You see, mimi nitasema tu kustick na God, because ukiangalia sana sana most of the things kwa Biblia utapata Christ alispikia watu karibu 2500 nao alisema ni wanaume peke yake na kulikuwa na wanawake pia.
Mhm. Mm. Mm.
That means hao ni wasee wengi, na siku hizi hakukuwa na sound, kukuwa na radio.
Yeah.
So ka Christ aliweza kureach hao watu wote, inamaanisha alikuwa na numbers sana, alikuwa na following big. That is why sahii mpaka sahii tunajua Christ na hakukuwa na social media, unaona.
Mm. Okay.
So what happens is this: if God gives you a message, he will make sure it gets to his people. He will give you the people. You understand?
Okay.
Hata yeye atahakikisha kwamba itafikia watu.
Okay. Okay.
Kama anataka kwamba uwazungumzie kitu fulani, ata make sure tu watakupata in a way.
Mm.
Yeah, so there's also a njia safi tu ambayo watu wanaweza kukufollow na wa feel ministered to.
Mm-hmm.
And in fact, I think the best way is to just go the God way.
Because hivyo anakupatia fame ni genuine.
Okay.
And understand, anakupatia watu wanakulove genuine, watu wana feel yani una touch hearts zao genuinely.
Okay.
Yeah.
Okay. Guardian Angel in the studio. Hii ni Radio Jambo.
Wakicheki unabarikiwa sana, wanateta, anazidi kuleta mvua ya baraka na mabeta inazidi kunyesha. Mungu wangu anapenda penda penda na sandoma na mina deka deka deka. Mungu wangu anapenda deka penda deka.
Oh, tamu sana. Guardian Angel leo katika kitengo cha Ilikuwaje, nafurahi kwamba tuko pamoja.
Yeah.
Safari ya mwisho nilikuoji, ulikuwa huna mke, ushapata?
Bado bado bado, hakuna mbio, hakuna mbio, miaka isongi, miaka imetulia.
Unasubiri nini jamani, miaka inasonga. Hatutaki kukuona ukiteleza ise.
Ah, sitelezi, sitelezi, sitelezi.
Kwa kidogo tu, Guardian Angel, kwa mtu ambaye pengine ni mara ya kwanza kukusikia katika redio, pengine ungetuelezea Guardian Angel ni nani?
Yeah. Mimi naweza kusema kwamba before music and before every other thing, mimi ni Mkristo.
Okay.
Nilianza mziki kama nimeokoka. So nimekuwepo na relationship na God for a while before even I started singing.
Ulifanya mziki kwa muda gani?
Nimefanya sasa mziki kwa miaka karibu 8.
Miaka 8.
Yeah.
Ulijulikana zaidi miaka gani?
Nilijulikana 2017, 27, yeah, just the other day.
2017. Just the other day, 2 years ago.
Yeah. Yeah, 2 years ago.
Wow. Wow.
So nimekuwepo tu nang'ang'ana huku na huku, unajua natoa zingine zinakataa nyimbo mpaka ikafika mahali nikaona sasa ama hata mimi ni dilute kidogo angalau.
Okay. Really?
Ama hata mimi ni dilute kidogo ama niimbe za dance kwa sababu za dance zina hit.
Okay. Okay. Ulichanganyikiwa at some point, eh?
Ah, ilifika mahali I was actually even giving up.
Really?
Nilikuwa na feel sasa hii ndo nyimbo moja nitafanya ya mwisho, ikikubali sawa.
Which one, Nadeka?
Sasa hiyo deka, yeah, ikikubali sawa, ikikataa acha niachane nayo mazee, acha nifanye something, acha nifanye something else.
Okay. Ndio kwisha. Uachane na muziki kabisa. Hiyo something else ilikuwa ni nini?
Sasa hiyo ningeenda kule mamangu yuko nikae huko.
Ukanyonye.
Bana, acha nikae huko na mamangu.
Really?
Ah, hiyo nilikuwa nimefika kabisa because 7 years it's not a joke.
Yeah.
Hiyo ni miaka nyingi yani, kama unajaribu na unaona cause mimi nilikuwa na try.
Kweli, kweli.
Ukisikiza hata nyimbo zangu za hapo juma nyuma utasikia word sana sana about God, yani music fit, but unasikia zingine kidogo kidogo shaky, lakini ikikuja inaingia kabisa.
Wewe mwenyewe ulikuwa unajua hii haiwezi.
Maze. Maze. So mi nikasema wacha nifanye hii moja ya mwisho, ikikubali nitaendelea, ikikataa basi wacha tuachane na muziki.
Okay. Sawa. Who wrote it for you?
Deka, mimi nyimbo zangu najiandikia mwenyewe.
Ala.
Yeah.
Okay, wow.
Yeah.
You're talented like that, eh?
Nashukuru, nashukuru tu.
Okay. I think safari ya mwisho ulikuwa unasema kwamba ulikuwa katika mazingira ambayo kwa kweli hayakuleta shangwe. Pengine tu kidogo tu recap, utuelezee maisha yako ilikuwa vipi utotoni?
Yeah, so mimi nimegrow kama mtoto wa single mother na nili face rejection kidogo from babangu.
Okay. From nani? Okay.
Yeah, so wakati mamangu anaenda kusema kwamba ako na mimba, budangu akamwambia yani akaweza ota amelala na mama kama huyo anajiua.
Okay.
So alivuka kabisa kabisa.
Yani alimruka. Okay.
So nikagrow na kidogo, nilipozaliwa nikagrow kidogo, but sasa aliniacha na nyanyangu.
Okay. Mama akija Nairobi kutafuta.
Yeah. Akija sasa Nairobi, yeah.
Okay.
So huko na nyanyangu pia ikawa ni ngumu kidogo, kwa sababu naye babu pia ni step grandfather.
We.
So sasa hataki bana, nataka mtoto aende kwa babake.
Okay.
So ikawa ngumu kwangu, so ikabidi niingie street.
Really?
Yeah.
Ukiwa na umri gani?
Niko 5.
Na mamako alikuwa amejua kwamba wakati umeshakataliwa nyumbani, hajui kwamba umetoroka.
Mama sasa yuko Nairobi, sasa hajui, hamna simu, hakuna nini, unajua ni zile enzi za mabarua zile.
Ilikuwa ni eneo gani?
Ni kule Western Butere huko.
Okay.
Yeah.
So ukaingia barabarani Butere.
So nikaingia bara Ni mimi hapo Butere town, street mimi I think Butere nimekuwa the first street kid.
Ulikuwa unalala wapi? Streets. Okay. Really?
Yeah, hapa.
Wewe ndio unasema ulifungua njia, pioneer, ulifungua njia.
Yani mimi ndo nilifungwa, mimi ndo pioneer wa machokora huko. Mungu ni mwema tu.
Okay.
Yeah, so nikakuwa hapo for a while.
Miaka mingapi kwa streets?
Karibu mwaka moja nusu hivi.
Okay.
Yeah, so nikatoka. Sasa mamangu akaja, sasa kama ile unakuja kutembelea, uliacha mtoto nyumbani, anapata kumbe jamaa alienda street bana. Jamaa ni street boy. So akanichukua kutoka huko tukaja Nairobi.
Okay. Ndio.
Tulipofika tukakaa kidogo, pia akapoteza job huko Nairobi. So ikakuwa lakini sasa mimi nilikuwa nishazoea street.
Okay.
So nikaona kukaa hapa na madhi anateseka, kufulia watu nguo nini, Hiyo life ni hard, yani kumwatch ana go through such stuff.
Okay. Ndio.
Nikaenda street tena.
Ukiwa na mama.
Sasa nikiwa yeah, sasa uko Nairobi.
Okay. Were you rebelling ama alikukubalia kwamba ni sawa unaweza enda?
No, mi nilikuwa no, hakujua nitaenda street.
Okay.
'Cause nilikuja tu kikaa na yeye nika reform kabisa, ikawa mambo ya street haipo nini, na tukata kwenda shule, ya niko fiti kabisa.
Okay, umerudi shule. Okay.
So hii ni siku moja tu niliamka asubuhi nikaona hii life mazee haiwezi. Mi nikatoka nikaa naenda chura, nikaenda kabisa, nikakuja street.
Okay. Oh God. Big up. Don't dilute your message. Shikilia wokovu. I'm your big fan.
Amen. Amen.
Chepngetich Lilian K anasema Guardian Angel, my all-time inspiration, keep on the spirit, na nakuombea usiingie katika kitengo cha ibilisi.
Amen.
Wasanii wa gospel nchini Kenya kwa sasa wana maskandal kibao. You're an inspiration hakika.
Asante, nashukuru.
Still tuned in mpaka tamati. Asante sana Chepngetich. Massawe tunapata neno. I really like that artist.
Asante.
Wow, asante sana.
Asante.
At Massawe Japanni ikiwa Twitter handle yangu. Hii ni Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni, ikiwa imesalia dakika 23 timu saa 8 mchana na tuko naye sasa. Imagine nataka kuintroduce na jina yako ya ukweli, si imepotea kichwa.
Si ndo maana sasa ndo maana Odifaxad Peter.
Ati unaitwa nani? Odi. Una jina ya nyumbani. Una jina ya nyumbani.
Ndio hiyo tu, ndio hiyo tu.
Okay. So hapo awali ulikuwa umesema kwamba babako alikukataa na akamkimbia mama. Waliwahi patana baadaye?
Yeah, I think later on waliweza kuongea.
Okay.
So I think kuna communication kati yao.
Okay.
Na mimi pia huwa tunaongea once in a while.
Na wewe? So baba alikuja kwako akakuomba msamaha?
Not really, African men ni ngumu kidogo.
They never apologize.
We ni mtoto wake, that's all.
Okay.
Mi nilikuzaa bwana, nakuomba msamaha ya nini?
Ya nini? Yeah. So mnawasiliana na baba?
Yeah, lakini once in a while, sio ati sana ati kwamba tuna relationship.
Hamna uhusiano wa karibu eh?
No, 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 no. But si uongea, sina issue na yeye kwa sababu
Uliongea naye ukiwa na umri gani?
hata juzi tu tuliongea, sio kitambo.
Really? No, yani nasema mawasiliano yalianza rasmi lini?
Nikiwa 10 hapo, around 10, yeah, and then later sasa juzi juzi hajasaidia chochote, kwa tujaikaa pamoja.
Okay. Aliweza kusaidia mama kukukuza, kukulea? Okay.
Yeah,
So hata alikuwa kwa tumi pesa za matumizi?
hatujawahi kukaa pamoja, hatujawahi kupatana.
Okay.
Yeah.
Wow. So anyway, hapo awali ulikuwa unasema kwamba mama amekuja Nairobi amepata matatizo, ikabidi uingie tena kwa streets.
Yeah.
Ni wakati gani ulitoka kwa streets?
So nilikaa hapa Nairobi streets for 2 years.
Okay.
Alafu kisha kukakuwa na msako, president akasema streets zikuwe cleared, watoto wa street wapelekwe kwa homes, najua.
Okay. Okay.
So tukashikwa tukaenda cell.
Okay.
So nikakaa cell for a while, karibu miezi 2-3 hivi. Nikatoka nikapelekwa approved school, nikakaa kidogo.
Okay.
But sasa kwa sababu tulikuwa wengi tumejaa kwa hizo ma approved school, ikakuwa kama kuna wale wako na kwao waende show, tuwaoneshane kwao, watolewe.
Yeah.
So mi nikasema yeah, niko nakumbuka.
Ulikuwa unakumbuka nyumbani? Wow.
So nikakubali kwamba naweza enda show. So nikaenda tukaonyeshana mama mahali alikuwa anaishi Kibera hiyo time.
Okay.
So tukaenda, tukaonyeshana, mama akaambiwa nichukue. So akaja
Ulipotea miaka mingapi kwa mama?
karibu 2 years.
Oh God.
Yeah. Karibu 2 years.
Ulipofika nyumbani mamako alikupokea vipi?
Akawa yeye amenitafuta mpaka sasa ali give up, anajua huyo alikufa, alienda.
Alijua mtoto wake aliaga. Mama alikupokea vipi?
Madhe ilikuwa very emotional kwake, 'cause considering pia mimi ndo mtoi peke yangu.
Oh. Okay. Okay.
Najua, so yeah, but tulikuwa na time poa, so huwezi chapa mtu bana.
Okay. Au kupigwa? If you were my child, wewe.
Miaka 2 hata huwezi, ushachoka, ushasema huyu jamaa, yeah, huyu jamaa alishakufa, so hata ukiniona yani, yeah.
Seriously. Anyway, ulikuwa kwa mtoto, so yes. Yeah.
So nikarudi, so tukaanza kukaa na mama pale Kibera. Then sasa tuka move from there, akapata kazi kidogo, tukasonga tukaenda Mwiki.
Okay.
Yeah, so tulipofika Mwiki pia sasa huko akawa hakuna kazi. Maisha huko ikakuwa ngumu hata zaidi. But sasa kwa sababu nilikuwa nimegrow, tukaweza kuongelesha my grandfather, nikarudi sasa nyumbani ushago ili nimalize primary.
Okay. Okay.
So nilipomaliza primary nikapata mtu alikuwa na ako willing kunisomesha high school, sasa nikaja Nairobi.
Wow.
Yeah.
Okay. So umesoma mpaka
Yeah, mimi maliza mpaka high school.
okay.
Yeah.
Baada ya high school uliendelea ama?
Baada ya high school, nilimaliza high school nikiwa na song tayari.
Okay. Oh, wow.
Because my first song Amazing, inaitwa Amazing Grace, nilirecord nikiwa form 3.
Okay. Okay. Okay.
So wakati namaliza high school nilikuwa nishaingia usanii tayari, nishaanza kufanya kazi ya muziki.
Okay. Kaanza kupokea pesa.
Yeah.
Okay. Okay. Wow. Hapo awali umetaja kwamba ulitoka kwa streets, mkapelekwa approved school, na tunajua sifa za approved schools, eh? Iliweza kukubadilisha kiasi gani ama namna gani?
I think hiyo ndo the hardest life nishaishi kwa dunia.
Wow. Takuwa natuelezea in a very short while ni kitu gani kinachoendelea wakati ambapo unapeleka mtoto wako approved school. Maanake safari ya mwisho nilikuwa na mgeni, sijui kama unamjua, John Kibira, the grave digger.
Yeah, namsikia.
Yes, the grave robber actually. Anasema kwamba maisha yake yalibadilika alipopelekwa approved school. In a short while Guardian Angel atakuwa anatuelezea pia ye kulikwendaje na ilikuwa approved school ilibadilisha maisha yako kabisa namna gani?
Siwezi kusema ilinibadilisha, ilinishtua. Ilinishtua because I think sikuwa nimewahi kuexperience such a hard life. Hata street ilikuwa raha. Yaani mtu akikupatia between street na approved, mimi ningechukua street.
Yeah. Yeah. Na yes.
Hiyo ilikuwa hata easy. Because yani pale unapigwa, unapigwa, as in ni mateso, unajua. I think hiyo ni hiyo wakati kwanza, especially that time.
Okay. Mtoto haendi kuwa reformed hapo, eh?
Yeah, especially that time ilikuwa kwamba ni wao ni kama ulimwengu wanataka kukufunza sasa. So wanataka kukupitishia ile
Hao ndio walimwengu.
hao sasa walimwengu sasa wanataka kukufunza, yani ile kwa sababu umeshindwa kufunzwa na mamako, sasa hao ndo wakufunze.
Okay. Kukuonyesha life.
So it's very hard. Alafu responsibility imepeanwa kwa pia ma street kids wengine wao wale wamekaa hapo for long, kwamba sasa hao ndio ma leaders.
Yeah. So wanakutandika.
So hao wanakutwanga hao.
Eh?
Aya, yani hakuna saa ile, hakuna kupigwa, kila kitu ni ya kupigwa. Ukiendea lunch unaweza pigwa, upange line vipoa, unaweza pigwa uchukue food, unaweza pigwa umezubaa.
Unapigwa tu.
Yani wewe unaishi tu kwa vita, kisha ni kuchafu, kuna chawa, unajua hauwezi kulala poa.
Oh dear.
Yani ni maisha ngumu sana kwa pale.
It's a bad life.
Kama ati inabadilisha watu, haiwabadilisha ati kwa sababu unafunzwa, inakubadilisha kwa sababu yani vile maisha ni ngumu mpaka unaona yenyewe wacha nitulie, wacha nitulie kwa sababu hii ni noma.
Yeah. Inakuharden.
Because mimi nakumbuka hata nikiwa hapo nilikaa kidogo nikakuwa msick vibaya sana.
Oh.
Kwa sasa ile yani ile ilinilemea ile.
Ilikuwa hali mbaya.
Ilikuwa noma. Alafu hamna ati food.
How old were you ukipelekwa huko ndani?
Sasa hiyo nilikuwa around 11.
Okay.
So hapo nilikaa like 3 months.
Uliketi kwa miaka mingapi? We, lakini ulishindwa.
Nilikaa 3 months, lakini hiyo I think inaweza shikanisha miaka yangu yote ya street ya kuteseka hizo 3 months.
Uliona wo.
We pale niliona wo mwezi ya kwanza, ya pili, ya tatu nikakuwa msick.
Aha. Oh dear.
Ikakuwa hii bana, hii siwezi wazee. Na mimi hata sasa ndio nilikuwa nafikiria ati ndio ile kichwa ngumu, maisha ngumu naweza, ile singeweza.
Yeah. Unaweza kumshauri nini mzazi? Unajua wazazi wengi wanaamini kwamba mtoto akikusumbua, Peleke approved school.
Peleka ya approved. Hata unaenda kumharibu tu.
Really?
Because sasa pale tuseme ukikaa hapo alafu upone sasa vizuri ile, sasa uzoe hiyo life.
Yeah. Yeah.
Hata ukirudi home hakuna kitu mtu anaweza kuambia.
Inakuwa harden.
Sasa unakuwa sasa una harden kabisa.
Okay.
Because for me imenitake very long hata kutoa hiyo street boy.
Really?
Hiyo nimeenda shule hata high school after kukaa nje for like 5 years.
Yeah.
But nikiwa high school me as in, ni street kid tu. Na sasa nilikuwa soma, mi ni mrough tu,
You're just a rough boy. Yeah. Ulikuwa unapiga watu.
kuna kibitterness.
Yeah.
No, mi nilikuwa nikiwa form 1 nilikuwa na bully mpaka form 4.
Yeah. Yeah.
As in mi ni mtu tu ile bitterness bado niko na, mbona wasee ni wadosi bana na mi nimekuwa street boy.
Yeah. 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 Yeah.
So nataka kumake kila mtu wa feel ile bitterness yangu.
Yeah.
So nakuchokoza ukinikani kama una confuse na kubeat. Unaona? So hiyo kunitoka imekuwa ngumu hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Salvation tu imesaidia kwamba sasa inafika mahali ingine, hapana, wewe umeokoka bana, umeokoka bana.
Yeah. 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 I was actually coming there. I was actually coming there. Ni nini ilikufanya ukabadilika na kuokoka?
So sasa ile kitu ilifanya niokoke. Mi naokoka nikiwa cell.
Okay. Ah? Cell gani?
Nikiwa cell nimeshikwa hapa Kilimani.
Approved.
Yeah, sasa before.
No, no.
Yeah.
Wait, come on, unanipeleka mbio. Cell gani?
Hapa Kilimani.
When?
Sasa si hiyo time nilishikwa.
Okay.
Hapo ndo niliokoka because kuna jamaa hapo tulikuwa tunaamka asubuhi anatupreachia 5 o'clock before roll call, tunaimba worship, ana preach every day, every day.
Yeah. So you've been born again all your life.
Afika mahali me have been born again for the longest time.
Okay.
Alafu mamangu mi nimemjua nikizaliwa na grow nikijua mamangu akiwa ameokoka, yeah.
Koka. Okay.
So kila time nimekaa na mamangu, sisi tulikuwa ni maombi, maombi, maombi.
Yeah.
So niligrowishwa na hizo values za Kikristo.
Okay. Yeah. Oh, wow.
Yeah.
Wow.
So hata hiyo wakati niko shule ndio nimeokoka, lakini bado unapata hizo kitu na struggle nayo ni hiyo bitterness na kukua rough na nini, hizo ndo struggles.
Okay. Yeah. Okay.
So kupeleka mtu approved school inaweza kuwa na results mbili. Maybe moja inaweza kumwogopesha kwamba mwe sasa hapana, acha niishi fiti, yeah.
Okay. Okay. I need to change my life. Ndio.
Na nyingine inaweza kumharden, nyingine inaweza kumharden ile design sasa.
Ndio. Okay. Hakuna kitu anaogopa.
Sasa hata wewe atakubeat. Sasa hata wewe utakuwa unamwambia na shindwa sasa unanishow nini?
Okay. Are you still bitter in life?
I'm not bitter and I thank God that he's been able to take that off my heart because God ameniteach kwamba na shetani pia anajua kwamba unforgiveness inaweza kustagnate life yako.
Okay. Okay. Ndio. Okay.
Ukikaa na ile hasira na kukosa kusamehea, hiyo ina stagnate life yako wewe.
Kutosamehea. Ndio. Ndio.
Yule jamaa hujamsamehea anaendelea na life yake.
Yeah. True.
So wewe ndo una stagnate, wewe ndo unaumia peke yako, yeye haumii.
Okay.
So vile God alinifunza hivyo, nika forgive budangu, nika forgive kila kitu na sasa na feel fiti because nimesha understand kumbe God alitaka nipitie hapo so that niweze kuambia mtu mwingine Mungu anaweza kukutoa hapo.
Yeah. Yeah.
Unaona? So siko bitter na thank God. Sasa hii kwanza na hufurahia sana ile kitu nilipitia kwa sababu niko in a position ya kupreach ya msee, niko in a position ya kuambia msee kwamba sisi life naweza kumwambia mimi pia nilikuwa hapa na God ameniweka place niko sahi.
Ukiona mtoto ambaye anakwenda kando. Okay. Okay.
So pia naweza kutoa.
Ni kitu gani hatujui kukuhusu Guardian Angel? Watu wengi hawajui kukuhusu.
Nini kweli? I think watu wengi hufikiria kwamba mi ni hard working na kwamba niko na bahati, lakini hapana.
You know, you're lazy.
No, I pray a lot.
Oh, wow.
I spend a lot of my time praying.
Wow.
Yani prayer ni life yangu, ni part of my life.
Wow.
Ni kama hiyo ndo food mi hukula.
Wow. Okay, wow.
So vitu zime happen kwa life yangu si kwa sababu niko na bahati.
Na, okay.
Si, ni muomba sana, ni favor ya God.
Maombi, favor, neema. Okay.
Ni favor ya God tu.
Wow.
Yeah.
Wow. Wow. Most embarrassing moment?
Hey, most embarrassing moment. Ni nini hiyo? Day fulani sasa mi unajua mother amepata ka job, anawaka kwa mzungu fulani hapa Canadian Embassy that time. So huyo mzungu akampatia tu nguo fulani, kwa hizo nguo kulikuwa na pyjamas. So mi sijui pyjamas hizo, sijui hizo, najua hizi ni nguo tu, sasa hii ni suti full.
Unajua, yeah.
So mi mother vile alikuja na nguo, mi nikapiga nguo na tukaenda Kayole kwa uncle yangu.
Okay.
So niko huko na napiga raundi, napatana na watu wa shule bana.
Umetoka na pajamas. Lakini unajua siku hizi kuna PJs very, hazikai kama PJs.
But sasa hiyo time bana, hii ni PJs kabisa.
Yeah.
So mi nimepiga suti bana, kumbe nimepiga nguo za kulala.
Pajama. Usijali, utasamehewa ukiangalia life yako ya nyuma. And look at you nowadays, you're a dresser, yani.
Lakini nashukuru tu. Yeah.
Yeah.
Mungu amesaidia.
Any wedding bells karibuni?
Hiyo hakuna hizo vitu. Hizo vitu sio kwa sasa.
Sio kwa sasa, eh? Okay.
Wacha kwanza tushughulike na line moja kwanza.
Lakini kuna mtu wako tu wa kando?
Mtu atakuwepo siku moja.
Uko katika mahusiano?
Mtu atakuwepo siku moja, Mungu atasaidia, Mungu ataleta.
Okay. Okay. Okay.
Sipendi sana kuongelelea hizo lines because again watu wanga wana lose focus yako ya maisha yako ya kimziki, wana focus on other things.
Okay. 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 Okay.
So me, I don't normally advocate for relationships or social media because mara mob tunaoneshanga watu saa zile tuko poa na saa zile tuna fight, hatuoneshi, because kama nataka kutumia relationship yangu,
Okay. Tuonyeshani. But that's the whole point of social media. Why should I bring my fight on social media?
but you see, because most of us husema kwamba tunatumia social media, I mean tunatumia life zetu kuedukia tuwase, tuwaoneshe kwamba marriage ina work, tuwaoneshe kwamba relationships zina work.
Yeah. Yes. Ndio. Yeah.
But wacha kumuonesha ina work, muoneshe kuna time mtu fight, basi tuonesheni tuna fight.
Okay.
Unaona, ndio tu learn.
Okay. Guardian Angel, asante sana kwa kuja katika studio zetu. Historia, kama kuna mtu kwa maisha yako tutaweza kujua, Edgar Wangula ni mfano wako mkubwa sana, by the way.
Shukuru sana, shukuru sana.
Anasema this is the real gospel artist. Pamoja tu, huyo ndio nitasupport hata kama nimefunga macho.
Amen, amen, amen. Nashukuru tu, asante.
Oh, Musyoka Gidraf na kuona sana, unasema uko tuned in.